Hapa Harmonize ameamua kumpiga na kitu kizito bwana Rayvanny ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni marafiki lakini pia washikaji. Sasa katika comment ambayo pia imeweza kuzua gumzo lakini pia imeweza kuwaacha midomo wazi sana mashabiki wa Rayvanny ni baada tu ya kuonekana kwamba kwa sasa hivi Rayvanny na Fahyma hawako katika mazungumzo mazuri, hivyo kumekuwa na ile airtime ambayo alisha kuonekana akiwa na hangout hapa na pale, lakini haikuwa kwa ubaya, sema vile mtazamo wa mashabiki, na Harmonize ndo akaamua pa kupigilia nyundo hapo hapo na kuzidi kusema kwamba isije ikawa ni next couple ambayo mdogo wake anataka kuweza kuirithi, yani Rayvanny anataka kumrithi bwana Harmonize, kwa sababu tunajua Harmonize alikuwa na date na Kajala, lakini pia kwa sasa hivi Kajala alikuwa single kwa muda mrefu sana akiwa anafanya maisha yake, na baada ya hii tetesi ambayo kuonekana kabisa kwamba Rayvanny hayupo katika mazingira mazuri na Fahyma, lakini sasa watu watajiuliza ishu ikoje? Yaani Rayvanny aweze kudate na Kajala ili hali kabisa Kajala alikuwa anajua kabisa wazi wazi kwamba mtoto wake Paula ndo ambaye alikuwa na date na Rayvanny Vanny Boy. Yaani ni jambo ambalo kidogo linaleta ukakasi, lakini kwa Harmonize yeye kama yeye, kwa sababu sasa hivi mwanaye sana mshikaji wake, lakini pia mdau wake mkubwa sana ambaye hata kwenye collaboration ya nyimbo ya Sensema ambayo imeweza kufanya poa sana na ameweza kucollaborate na huku maisha mengine kinazidi kuendelea, ni kama ameweza kuitumia kama diss comment kwa Rayvanny Vanny Boy, lakini ukweli kama ukweli wanaujua wao na ukweli utajulikana. Yani siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi laje. Nafikiri cha msingi ni tuendelee kusikilizia, lakini pia tuendelee kufuatilia zile real update ambazo zinaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. In Hatuboy Media.